Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hivi leo nitaweza kushiriki katika simulizi hii ya mgonjwa mmoja ili kuelewa athari za matumizi yasiyo salama ya dawa maarufu ibuprofen au Brufen na diclofenac. Kwa hivyo sikilizeni kwa makini, kwa sababu kisa hiki kinaweza kumtokea yeyote. Simulizi hii inahusu mgonjwa mmoja ambaye aliweza kuletwa katika hospitali, na mgonjwa huyu alikuwa na miaka takriban 45. Aliingia hospitalini akilalamika maumivu makali ya tumbo na akasema kuwa alikuwa na kichefuchefu na hata wakati mwingine alikuwa anatapika damu. Alikuwa akitumia dawa za maumivu kwa muda mrefu na mara nyingi ibuprofen au diclofenac kwa sababu alikuwa na maumivu ya viungo aliyopata kutokana na kazi yake ngumu ya mikono. Hakufikiria kwamba dawa hizi zinaweza kuwa na hatari, na hasa kwa sababu zilimsaidia kupunguza maumivu mara moja. Baada ya kufanyiwa vipimo, madaktari waligundua kuwa alikuwa na vidonda vya tumbo au kwa Kiingereza stomach ulcers vilizosababishwa na tumbo lake kuwa na majeraha, lakini hilo halikuwa tatizo pekee. Kadri uchunguzi ulivyoendelea, walibaini kuwa figo zake zilikuwa zimeanza kushindwa kufanya kazi ipasavyo, hali inayojulikana kama madhara ya figo au kidney injury. Kwa bahati nzuri, mgonjwa huyu alipokea matibabu haraka na alianza kupatiwa dawa za kuponya vidonda vya tumbo na matibabu maalum ya figo zake. Baada ya wiki kadhaa za matibabu na uangalizi, alionyesha maendeleo mazuri na hatimaye akapona kabisa, lakini alifahamishwa kuwa asingeweza kutumia dawa hizi za NSAIDs bila ushauri wa daktari. Ibuprofen hufanya kazi kwa kuzuia kemikali au utengenezaji wa protini zinazoitwa prostaglandins ambazo huhusiana zaidi na maumivu na uvimbe katika mwili. Hii huweza kusababisha hali ambayo maumivu huweza kuisha kwa haraka, lakini kutokana na hilo vile vile kuna baadhi ya viungo katika mwili wako huweza kuathirika. Tumbo lako huhitaji protini hizi ambazo zinaita prostaglandins ili kuweza kutengeneza makamasi ambayo huweza kukinga tumbo lako. Matumizi ya dawa hizi ibuprofen na diclofenac kwa muda mrefu huweza kusababisha upungufu wa protini hizi katika mwili. Hivyo basi makamasi yanayotengenezwa katika tumbo yako huweza kupunguka kabisa, na hivyo basi asidi inayotengenezwa katika tumbo yako huweza kuchoma na kuathiri sehemu za utumbo lako, na hivyo basi baada ya muda mfupi anayetumia madawa haya huweza kuanza kupata matatizo ya vidonda vya tumbo. Vile vile protini hizi prostaglandins huweza kuhitajika katika kuongeza upana wa mishipa inayopeleka damu kwenye figo. Matumizi ya dawa hizi za ibuprofen hupunguza viwango vya prostaglandins au protini hii, na hivyo basi huweza kusababisha damu kidogo sana kuweza kufika kwenye figo, na kutokana na hilo figo zako huanza kupata matatizo na hata kufeli. Na hivyo basi ni rahisi sana ikiwa utatumia dawa hizi kwa vibaya au kwa muda mrefu kuweza kuanza kupata matatizo ya figo ambayo huweza kuitwa kwa Kiingereza kidney injury, na matatizo haya yasipoangaliwa kwa muda mfupi, hivyo basi unaweza kuishia kupata tatizo la figo ambalo tunaita CKD au chronic kidney disease. Ushauri wa kuepukana na madhara haya. Kuna hatua muhimu ambazo unaweza kuchukua ili kuepukana na matatizo haya. Cha kwanza ni kuepuka kutumia dawa hizi kwa muda mrefu bila ushauri wa daktari. Cha pili, kama tayari una matatizo ya tumbo au figo, hakikisha unazungumza na daktari wako kabla ya kutumia dawa hizi. Cha tatu, hakikisha umetumia dawa baada ya kunywa maji ya kutosha au baada ya kula chakula. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like video hii, yawache maswali yako kwenye comment section, na vile vile waweza kunitafuta kwenye Twitter au kwenye Facebook au kwenye Instagram na tukaweza kuzungumza.